Angekuwa ni mtu mstaarabu angeondoka. Kuhama chama, ndugu zangu, sio kosa, lakini usianze kudharau ukatukana watu ambao walikupa fursa mpaka ukafahamika. Lakini kingine, ndugu zangu, tulipitia vyombo vya habari tukasema Msigwa amekuwa mbunge wa Iringa mjini kwa miaka 10. Dhamira yetu sisi wengine kumuunga mkono, kama mnakumbuka 2010 ilikuwa ni kuzungumzia kero, kuzungumzia masuala ya maendeleo na kuhamasisha maendeleo katika manispaa yetu ya Iringa. Lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi, baada ya kutoka Chadema amekuja CCM, amefanya mkutano hapa Mwembetogwa, hakuna neno hata moja la kimaendeleo alilosema Msigwa alifanya kwa miaka 10. Hakuna kitu. Na siku zote tunasema maendeleo huwezi kutafuta kama sindano, maendeleo yanaonekana. Kazi ya mbunge pamoja na kuwatetea wananchi, kuwasemea bungeni, lakini ni kuhamasisha wananchi maendeleo katika maeneo wanayoishi. Lakini nyinyi wananchi wa manispaa ya Iringa mashahidi, Msigwa ubunge wake wa miaka 10 alisema yeye watu wakimfuata katika masuala ya fedha, kama watu wana shida, kama mnavyomfahamu maisha yetu tumekuwa tunasaidiana, unaweza ukamsaidia mtu hata kama sio kiongozi. Lakini kila alivyokuwa anafuatwa alikuwa anasema yeye hatoi samaki, anatoa nyavu, anatoa na ndoano. Tukasema kama unatoa nyavu na ndoano, tuonyeshe basi kwenye kata katika manispaa yetu ya Iringa ni wapi uliwahi kutoa hizo ndoano. Lakini nyinyi wenyewe mashahidi, tuliwahi kusikia kwa mara moja aliwahi kutoa vitanda Frelimo, lakini tulipokuja kufuatilia vile vitanda, na sio ninazungumza hadithi, ukienda Frelimo vile vitanda madaktari wametoa, inaonekana kule Marekani walikuwa watu waleki, kwa sababu mgonjwa walikuwa akilazwa damu zinaingia kichwani, ikabidi manispaa vile vitanda wavitoe. Ndiyo kitu ambacho tunaweza kusema alikifanya. Lakini suala jingine, ndugu zangu, Msigwa amelalamika kwamba Chadema hakuna demokrasia, ameondoka kwa sababu ya mizengo ya uchaguzi. Nyinyi mashahidi, Msigwa akiwa kiongozi hapa, Mheshimiwa Nyalusi alimfanyia hila akamuondoa. Madiwani wa Chadema walioondoka zaidi ya 10, asilimia kubwa kila diwani alikuwa akiondoka alikuwa analalamika kwamba Msigwa alikuwa anaminya demokrasia na walikuwa sababu ya kuondoka. Lakini sio hayo, Chadema tulichangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi, Msigwa amekula zile fedha. Sasa nataka nitoe rai, najua CCM wamemnunua kwa hela nyingi, hela zetu alizoondoka nazo atalipa. Chadema tuna wanasheria, tuna watu wazuri watafuatilia. Lakini swala nyingine, ndugu zangu wa Iringa, nataka nitoe salamu kwa CCM. Maana Msigwa hakujichagua mwenyewe. Msigwa alichaguliwa na nyinyi wananchi wa manispaa ya Iringa mpaka kaonekana wa maana. Kwa ile gharama walioitumia kumnunua, nasema inawezekana wamechezea fedha, kwa sababu ajenda na hoja za wananchi wa Iringa kunyanyaswa, kuto kupata maendeleo bado ziko pale pale, na nyinyi ndio wapiga kura. Kwa gharama ya kumnunua yeye, mimi ndio nikasema wamepoteza fedha, kwa sababu bado shida na mateso ya manispaa ya Iringa yapo katika serikali hii, na nyinyi ndio wapiga kura. Kwa hiyo ina maana kabisa kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa tujiandae kusafisha CCM, na tukimaliza tunajiandaa na uchaguzi 2025 kurudisha madiwani na kurudisha bunge, na Mungu akitujalia tuunde serikali. Sasa kwa kuwa muda sio rafiki, naomba ndugu zangu tuwasikize viongozi wetu, tujitokeze kujiandikisha kwenye daftari kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na nataka nitoe angalizo, tunaanza na moja kwa sababu sisi hatuna mwenyekiti wa mtaa hata mmoja wala mjumbe. Wakati tunachukua kanseli kwa mara ya kwanza, hatukuwa na diwani, hatukuwa na mwenyekiti wa serikali za mitaa, hatukuwa na mtu yote. Mungu ametujalia tumepata wimbi hili linapita, tuanze kuwaonyesha CCM kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Asanteni, tutazidi kwa
Makamanda, sisi mbele yenu ndio viongozi wa baraza la vijana jimbo la Iringa mjini. Niwape tahadhari tu, nikitoa kofia naonekana bado kijana mdogo. Mkiniletea mwenyekiti wa CCM mwenye umri unaendana na mimi, nitawapa zawadi. Waheshimiwa viongozi na wanachama hapa, sisi baraza la vijana tunatambua kwamba nchi hii na dunia hii inaongozwa na vijana, kwa sababu vijana ni wengi kuliko aina nyingine yoyote au kundi lingine lolote la watu katika nchi hii na dunia hii. Hivyo basi tunatambua sisi ndio tunaweza kujenga future au kesho na hata leo ya nchi hii na ya dunia hii. Hivyo tunawaasa vijana wote tusikae kuamini siasa ni jukumu la Chadema, siasa ni jukumu la ACT wala CCM. Siasa ni jukumu letu wote, kwa sababu sisi vijana ndio tutakaojenga taifa hili. Peoples. Waheshimiwa wanachama na wananchi wote mliopo hapa, naomba Nitoe changamoto hii mbele ya viongozi waliopo mezani hapa wakiongozwa na kiongozi ambaye anatoka kamati kuu, Masai mjanja kabisa, Patrick Ole Sosopi. Waheshimiwa viongozi, sisi vijana kwa sasa tunapitia changamoto kubwa sana ya kutekwa, lakini tupo ambao tuko tayari. Tulikamatwa juzi na jamaa zetu hao askari, tulicheza nao pale muda mrefu tu, lakini walituruhusu tukaondoka. Tunawashukuru hata hao wanaotukamata kwenye jua linawaka mbele za watu, wapo wanaotukamata usiku, lakini tunapenda tutume salamu kwao kwamba hii nchi hakuna ambaye yuko salama. Mwanzo tulikuwa tunatekwa viongozi wa siasa. Juzi nimepokea taarifa jimbo hili hili la Iringa mjini, mwanakwaya mmoja anaitwa Tausi ametoweka. Sasa tunataka tuwaambie na nyinyi askari ambao mnatupuuzia ni kwamba iko hivi, kama mnatumwa kututeka, kama mnatumwa kutuua, au kundi lolote linalotumwa kufanya hayo, ipo siku ili siri ipotee na nyinyi mtapotea. Waheshimiwa viongozi, tunaomba wakati mnazungumza mambo yenu makubwa kwa ajili ya taifa hili, msisahau swala la vijana. Tunatekwa ndani ya nchi hii, hatuna haki ya kuongea. Hata leo naweza nikaongea hapa, nikitoka naweza nikalala selo, lakini niwakumbushe tu selo mara yangu ya 5 nimeshaingia, kwa hiyo nikienda sio mbaya. Waheshimiwa wananchi na wanachama hapa wote, vijana pia tunatambua umuhimu wetu katika kuongoza, hivyo tunatoa wito kwa vijana wote wanaotaka kuingia katika uongozi serikali za mitaa, tuwasiliane, tushirikiane, na sisi kama baraza la vijana tupo tayari kuwapigia kampeni vijana wenzetu. Naona mwenezi anatufuata, sidhani kama katibu wangu.
Na ndo kazi ya viongozi wa kisiasa kusimamia halmashauri. Lakini tokea mwaka 2015 ndugu zangu, mwaka 2020 wakati Chama cha Mapinduzi ndo wameshinda halmashauri hii, wao ndo wamekuwa watu wa kwanza kuifilisi halmashauri. Nikimaanisha madiwani wa CCM pamoja na CCM wamekuwa watu wa kwanza kuifilisi halmashauri. Na wanaifilisi kivipi? Vikao vyote vya Chama cha Mapinduzi vyote mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa ndo analipa, na ushahidi upo. Lakini jambo la pili, wakati Chadema tunatawala sisi manispaa ya Iringa, posho ya diwani ilikuwa shilingi 40,000, lakini baada ya CCM kushinda wamejipandishia posho mpaka 150,000. Madhara ya hizi fedha ndugu zangu, badala ya kwenda kwenye miradi ya maendeleo, badala ya kwenda kutengeneza barabara mitaani, zile fedha wamekuwa wanakula wachache. Sasa ni lazima tuseme kwa wananchi ili muweze kujua na kwamba mwakani watu hawa hawastahili kuchaguliwa kwa sababu ndo wameifikisha halmashauri hapa tulipo. Lakini kumbuka kwamba wakati Chadema ipo halmashauri hapa ilikuwa ikiongoza kwenye masuala ya usafi, lakini leo hii tumeona kila mahara mjini imekuwa ni mchafu sana. Lakini sisi Chadema tuliweza kununua magari mawili ya taka. Leo hii mwaka wa 4 CCM na madiwani hawajanunua gari hata moja, na badala yake wameendelea kukodi magari mitaani kwa siku shilingi 150,000, lengo tu wapate 10%. Sasa tunaushauri kwamba kama halmashauri inakusanya shilingi bilioni 4 kwa mwaka, unashindwaje kununua gari la shilingi milioni 250 kwa mwaka ili uweze kuongeza mapato, lakini uweze kufanya usafi, lengo wananchi hawasipate kipindupindu. Ndugu zangu wananchi, kutokana na muda ni mchache, Mheshimiwa Nyalusi, naomba niongeze dakika moja halafu ndakupa kipaza sauti. Ndugu zangu, tunasema kwamba CCM Iringa mjini imekuwa ya kwanza kuwafilisi wa machinga. Tunapozungumza CCM wafilisi wa machinga, tumeshuhudia wa machinga wanapigwa barabarani, wananyang'anywa mboga zao, wananyang'anywa matunda, wananyang'anywa samaki na hawa migambo wa manispaa ya Iringa. Meya yupo, madiwani wapo, wananchi mnapata tabu. Lakini kwa wale wa zamani kumbukeni kwamba mwaka 2013 wakati Chadema tu madarakani, CCM iliwapeleka watu Mlandege wakafanya biashara, si ndio? Tulivyoshinda 2015 tulitamka rasmi wamachinga warudi mjini, sawa? Tumeondoka 2020 CCM na madiwani wamepeleka tena Mlandege kule makaburini, si ndio? Wamewapeleka mahala ambako kuna makaburi, makaburi hayajafanywa uthamini, hajahamishwa. Badala ya baraka kumekuwa kuna laana, watu hawafanyi biashara, watu wanapoteza mitaji. Tunawaambia Tukishinda sisi mwaka huu na mwakani, wamachinga mtarudi mashine tatu kwa utaratibu kama ambavyo tulifanya miaka ya nyuma. Ndugu zangu wananchi, naomba nitumie kumheshimu sana Mheshimiwa Nyalusi kwa nafasi aliyonipa, lakini tuwape nafasi kubwa viongozi ambao wamekuja. Tunachokiomba, tujitokeze kwa wingi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tuwachague viongozi wa serikali za mitaa waweze kutuhudumia vizuri. Tumeshuhudia wenye viti wa Chama cha Mapinduzi wote wanagongesha mihuri kwa shilingi 5,000 mpaka 10,000. Miaka ile ilikuwa ni bure, si ndio jamani? Tunakwenda kuchagua viongozi wa Chadema ambao watakwenda kutoa huduma bure. Peoples! Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Makamanda people. Asa jamani.
Kwa majina yangu ninaitwa Pascal William Chibala. Mimi ndio katibu wa jimbo la Iringa mjini kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kabla sijaendelea kusema, niwaombe ndugu zangu wote mlioko upande huu na mlioko kule juu, tuwaombe mshuke hapa chini ili waandishi wa habari wanapokwenda kutoa habari zao waone namna gani ambavyo uwanja wetu umefurika. Lakini kama tutaendelea kukaa huko juu, hawa wahasimu wetu wanaweza wakasema ya kwamba mkutano huu haujahudhuriwa na watu wengi, kumbe watu mmetawanyika. Niwaombe kama katibu, basi mshuke huku chini ili tuweze kuzungumza tukiwa tunaonana sawasawa. Niwaombe waheshimiwa wananchi wa Iringa mjini, basi tushuke upande huu wa chini, na viongozi mlioko huku ambao hamjakaa kwenye viti, basi tukae hapa katikati. Asante kwa kunielewa, asante kwa kunielewa. Ninaomba mshuke huku chini. Asante, asante, asante kwa mlionielewa. People, hakuna mpaka. Sasa mimi kama katibu wa chama nitakwenda kueleza kwa kifupi namna ambavyo chama chetu jimbo la Iringa mjini tumejiandaa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na hizi nafasi za ukatibu ni nafasi za kiutendaji. Mimi sio mwanasiasa, bali mimi ni mtendaji. Nitazungumza kwa kifupi masuala yanayohusiana na utendaji, halafu nitakwenda kupiga siasa kidogo kabla sijamwalika mwenyekiti wangu wa chama wa jimbo, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yeye ndio mbeba chama na yeye ndio mwanasiasa, bali mimi ni mtendaji wa chama. Ndugu zangu watu wa Iringa mjini, tumeitisha mkutano huu kwa sababu moja kuu. Tunajua ya kwamba mbele yetu tarehe 27 ya mwezi wa 11 tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kabla ya kuitisha uchaguzi wa serikali za mitaa, kuna daftari la watu wa kuhuisha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Lakini pia kuna wale ambao wamefikisha umri wa miaka 18 ambao wanakwenda kujiandikisha upya kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Lakini kwa sababu tumegawana majukumu ya kuzungumza, taarifa za namna ambavyo watu watakwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, hizo taarifa watakuja kuzisoma hapa katibu wangu wa mkoa. Kwa hiyo ninataka niwaambie ya kwamba tuna muda mchache, na mheshimiwa makamu mwenyekiti wa kanda, ninaomba nikuambie jimbo la Iringa mjini tumejipanga sawasawa, na mpaka sasa hivi kati ya mitaa 192 nataka nikutoe wasiwasi kwamba 85% tayari tuna wagombea wa serikali za mitaa. Na kwa taarifa, Mheshimiwa makamu mwenyekiti wetu wa kanda, Mheshimiwa Mwakajoka, tuna mitaa mpaka sasa hivi ina wagombea wa serikali za mitaa zaidi ya wagombea 6 wanaohitaji nafasi moja ya mgombea wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tumejipanga sawasawa, hatuna wasiwasi kwenye hilo, na niwatangazie Chama cha Mapinduzi Tunakwenda kuwashinda, na sio tu kuwashinda, tunakwenda kuwapiga sawasawa. Lakini pia ninaomba nitoe taarifa, tuna kata 18 kati ya kata kwenye jimbo letu la Iringa mjini, na mpaka sasa hivi tayari kwenye kata zote 18 tuna wagombea wa udiwani na ambao hatuna wasiwasi kabisa. Na kupitia hadhara hii, ninaomba mgeni rasmi nikuambie, tunakwenda kushinda kata zote 18, CCM hawana chao. Tumefanya ziara ya kamati tendaji, mimi katibu pamoja na mwenyekiti pamoja na kamati tendaji yetu, tumefanya ziara kwenye kata zote 18. Watu wanahari, wapiga kura tunao, wananchi wamepigika, maisha ni magumu, wanakwenda kutupa kura kuiondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, ninaomba niwatangazie sasa rasmi kwamba kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 26 mwezi Novemba 2024 ndio utakuwa mwanzo wa kampeni kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Kampeni zitaanza tarehe 20. Kwa hiyo mnaona ni jinsi gani tulivyo na muda mchache. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo imejaa wahuni wametupa siku 6 tu za kufanya kampeni, siku 6, wakijua ya kwamba hatuwezi kufikia mitaa yote 192 ya jimbo la Iringa mjini kwa siku 6. Lakini mgeni rasmi, nikutoe wasiwasi, tumejipanga. Hata wangetupa siku 3 tunakwenda kuwapiga. Hata wangetupa siku 2 tunakwenda kuwapiga. Hizo siku 6 sisi zinatutosha kufanya kampeni. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tulikuwa na kikao cha mkuu wa wilaya pamoja na OCD kwenye ile kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, na tuna mitaa 192, lakini mitaa miwili, mheshimiwa mgeni rasmi, huwa sisi vyama vya upinzani haturuhusiwi kwenda kufanya siasa. Mtaa mmoja ni mtaa wa chuo cha mkoa na mtaa wa pili ni mtaa wa polisi. Lakini leo tumemwambia mkuu wa wilaya tunataka majibu ya hiyo mitaa miwili, na mkuu wa wilaya ametuhakikishia hilo analichukua na anakwenda kulifanyia kazi. Na niliwaambie huko huko polisi tutakwenda kufanya siasa, kwa sababu tunajua hawa ni washikaji zetu, wote wanatuchukia. Tuna maaskari ni wazuri sana, ni washikaji zetu na wanatuunga mkono. Peoples! Na tumemwambia mkuu wa wilaya ya Iringa ndugu Kheri James ya kwamba tutaingia chuo cha mkoa kwenda kufanya siasa na tutasimamisha wagombea wetu kwenye hiyo vituo vya polisi, wao wanataka au hawataki, tutaweka pale, labda watuambie hivyo vituo vimefutwa, kwamba tujue kwamba tuna vituo 190, hizo 92 zile zimefutwa. Baada ya kutoa hiyo taarifa sasa ya kichama, ninaomba nipige siasa kidogo, halafu nimkaribishe mwenyekiti wangu. Japo tuko nje ya muda, lakini mwisho kabla sijamkaribisha mwenyekiti wangu wa jimbo, ninaomba nilishukuru jeshi la polisi kwamba wametupa kibali cha kufanya huu mkutano, na mimi kama katibu wa jimbo ninaomba nitamke rasmi kwenye mkutano huu. Nilimsikia Nape Nnauye alipokuwa kule Mtama wakati wa ziara ya waziri mkuu, alimwambia waziri mkuu kwamba watakwenda kufanya siasa za kistaarabu. Na mimi kama katibu wa jimbo la Iringa mjini ninatangaza jioni ya leo, OCD pamoja na mkuu wa kituo mshikaji wangu, tutakwenda kufanya siasa za kistaarabu sana, lakini hatutakubali kuchokozwa. Hatutakubali kuchokozwa, na yeyote atakayetuchokoza tutaomba hekima ya Roho Mtakatifu. Hapo hapo utakapochokozwa, muombe Roho Mtakatifu, inama chini, Chochote utakachokutana nacho, muombe Mungu wako na Roho Mtakatifu atakachokuelekeza, fanya hicho hicho. Na mimi niwashukuru sana hao washikaji zetu. Mara nyingi tumekuwa tukiona jeshi la polisi ndio waanzilishi wa fujo, lakini mimi ni declare interest. Hawa washikaji ni wazuri sana, lakini wanafanya hayo kwa viapo ambavyo wamevipata. Lakini mimi niwatoe jeshi la polisi wasiwasi. Sisi Chadema sio wakorofi. Wanaotukorofisha ni hao vijana wa Chama cha Mapinduzi. Na this time mbwai na hiyo mbwai tutakomaa nao, tutalala nao spidi 190. Inapobidi kuamka nao tutaamka nao, hatutaogopa mtu, hatutavunja sheria za nchi. Mimi nimalizie kwa kusema, mimi kwa asili ni Mwarusha, mimi Masai. Sisi hatujawahi kuogopa chochote. Niwaunge mkono Masai ndugu zangu wa kule Ngorongoro, wamekuwa watumwa wa Chama cha Mapinduzi miaka nenda miaka rudi. Sasa naona akili imewakaa sawasawa. Baada ya kusema hayo, ninaomba nimkaribishe mwenyekiti kwa ajili ya kuendelea na itifaki, lakini hatutalala, tutakoma, tutawapeleka mahakamani wanaowanyanyasa wafanyabiashara hawa wamachinga, kwa sababu wamachinga hawa ni raia wa Iringa, ni raia wa Tanzania, na katika hao machinga wamo UVCCM, wamo UWT, wamo jumuiya ya wazazi, wamo ambao hawana vyama, wapo wana Chadema. Sisi Chadema tunampeleka mkurugenzi mahakamani kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Iringa mjini. Na Mheshimiwa Mjumbe wa Kamati Kuu, tunaomba kwenye hili mtusapoti, kwa sababu hatuwezi kufanya siasa na watu wenye njaa, lazima kutakuwa na uharibifu. Lakini Mheshimiwa Mjumbe wa Kamati Kuu, kama haitoshi, mwana mkurugenzi ametengeneza genge la wahuni, wanakamata bajaji hesabu kwa siku zinalazwa 15,000, lakini huyu mwana mkurugenzi wakikamata hizo bajaji wanawatoza 200,000, ili akili matope, yaani 15,000 ndio hesabu halali, wao wanawapiga faini 200,000. Haya ni mazingira ya kuwatengenezea rushwa. Leo halmashauri inaongoza kwa kuchukua rushwa kwa madereva bajaji, na leo imegeuka kuwa sio sehemu ya ajira tena. Kama chama sasa tutawasemea wowote watakaonyanyasa halmashauri. People. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Mjumbe wa Kamati Kuu na viongozi mlioko hapa, tunawaomba muwasemee wananchi. Hapa Iringa kuna mgigisi mmoja. Huyo mgigisi eti huwa anasema yeye ni bingwa kununua kila watu. Sisi akina Nyalusi tunamwambia hivi, kwanza huyu mgigisi hana hela, maskini mwenzetu tu. Tajiri anajua kuna zebra eti. Tajiri anajua watu wa Mtwivila wamekula nini, hiyo tajiri matatizo. Tunataka tuwaambie huyu mgigisi kwa sasa, pamoja na kujipendekeza serikalini kwamba yeye serikali ameiweka mfukoni, hata akitufanyia jambo lolote hakuna wa kumgusa. Sisi kama Chadema tunasema hivi, hata hawa madereva anaowabambikia makesi ya wizi wa mafuta, anawakamata anawaweka ndani, wengine wanauawa, taarifa hazitoki. Sasa tutawasemea na mwambieni huyu mgigisi, muda wa kunyanyasa vijana wa Iringa sasa basi. Na mimi Nyalusi nasema huyu sio tajiri, huyu ni maskini mwenye uafadhali kwa maskini. Wewe na wapi tajiri anaendesha gari? Yaani tajiri anajua sasa hivi kuna basi anapita. Tajiri anajua kuna bajaji anaendesha. Tajiri anajua kulio watu waipomoa mpaka nini. Tajiri gari yake anaponunua mpaka anaiuza Anaweza akatembelea kilomita 1500 2000, hiyo ndio tajiri. Tajiri atembea gari mpaka watu wanaikalili. Huyu ni anatuletea kero kwa sababu ya kuumiza chama chetu. Na tunataka nimwambie hakuna wa kuaminiwa Chadema. Chadema walioko leo wako strong leo kuliko jana. Sawa sawa. People. Lakini akiwa viongozi, hili naomba niliseme kwa sababu makamu mwenyekiti wa kanda uko hapa na viongozi wa mkoa mko hapa. Naomba waliokuwa marafiki na mchungaji Peter Simon Msigwa kabla hajaondoka Chadema wasihukumiwe kwa kuwa walikuwa marafiki yake. Ni kwa sababu Msigwa tumefanya naye siasa miaka 20, na mimi Nyalusi nikiri wazi leo, kwenye uchaguzi wa kanda nilimuunga mkono nikifikiri ni mtu sahihi, lakini kumuunga mkono kwangu yeye Msigwa niliacha siku alimohama Chadema na kwenda CCM, na nilitangaza wazi kwamba Msigwa leo baada ya kwenda CCM ni mhasibu kama wahasibu wengine wa CCM. Sasa kwa nini tushughulikiwe? Kwa hiyo nikuombe mwenyekiti wa kanda na viongozi wote mlioko hapa, ili chama chetu kiweze kusonga mbele, adui yetu ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, adui yetu ni CCM, sio sisi kwa sisi. People. Na nataka niwaambie makamu mwenyekiti wa kanda pamoja na jumbe wa kamati kuu, chama jimbo la Iringa mjini kipo salama kuliko jana. Bahati nzuri muda sio rafiki. Ungelikuwa muda rafiki, mngesikiliza baraza la vijana vizuri, mngesikiliza BAWACHA vizuri, mngesikiliza baraza la wazee vizuri, mngeona wajumbe wa kamati tendaji tumesajili mpaka beki. Na nataka niwaambie, tumetangaza uchaguzi jimbo la Iringa mjini. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, ni kweli baada ya kuondoka mchungaji Msigwa, sasa tumeruhusu, chama kimeturuhusu tuwatangazie yeyote anayetaka kugombea jimbo la Iringa mjini, jimbo liko wazi. Na mimi kama mwenyekiti nimesema hatutambeba mgombea, mgombea atajibeba mwenyewe. People, asitokee mtu hana sifa ya kuwa mbunge akaanza kuwachafua viongozi. Naomba kwa pamoja tukemee tabia hiyo, lakini kwa sababu ya muda, na naomba niwaahidi wananchi wa jimbo la Iringa mjini, kwa kuwa mmetuonyesha mahaba, tutashughulika na kero za Wanairinga. Tutafanya mikutano ya hadhara mitaa yote 192, tutafanya mikutano ya hadhara kata zote 18 mpaka tunahakikisha hii CCM tunaizika kabisa. Na kwa
Viongozi wote jukwaa kuu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ukipita kwenye maskani nyingi na vijiwe vya Iringa, maneno yanayotolewa na wananchi wa Iringa wanalalamika kwamba wanatupa kura, lakini sisi tunashindwa kuzilinda kura zetu. Mara nyingi ukipita kila eneo wanalalamika kwamba sisi tunawachagueni Chadema, lakini Chadema mnashindwa kulinda kura zenu mkatangaza. Sasa umma huu unadhihirisha kwamba kweli wananchi wa Iringa bado mnatuhitaji. Naomba mkunje ngumi namna hii kwa kila ambaye anakipenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo na ambaye hapendi kuona tunaibiwa kura.
Utendaji amezungumzwa kwa uongozi wa jimbo na mkoa, lakini hawa viongozi wawili watajikita katika masuala ya sera na masuala ya uongozi wa nchi yetu. Lakini kabla ya hapo, kwa dakika chache sana, nitaomba nimsimamishe tu kwa salamu Mheshimiwa Ali Mwafongo, meya mstaafu wa mji wa Tunduma, muweze kumuona ameambatana na makamu mwenyekiti wa kanda. Tafadhali wasalimie kwa sekunde chache tafadhali.
Makamanda Peoples, Wana Iringa Peoples, Chadema.
Wana wa Iringa, Kamwene, Mega, Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa Ole Sosop, waheshimiwa wote viongozi wa mkoa, waheshimiwa wote viongozi wa wilaya na majimbo mlioko hapa, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wana wa Iringa, ndugu zangu wana wa Iringa, mimi naitwa Frank George Mwakajoka. Nimekuwa mbunge miaka 5 kwenye mji wa Tunduma. Sasa hivi ni makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Nimekuja leo hapa nia na madhumuni ni kuzungumza na nyinyi. Kwanza niwapongeze sana kwa kujitokeza kwa wingi. Lakini jambo jingine niwapongeze kwa kubaki mmesimama kwa miguu yenu bila kumtegemea mtu yeyote kuhakikisha kwamba chama hiki kinaendelea kustawi. Hongereni sana. Lakini kuna salamu kutoka kwa mwenyekiti wetu wa kanda, Mheshimiwa Sugu. Ameniambia niwafikishie salamu hizi. Leo angekuwepo kwenye uwanja huu lakini hajafika kwa sababu bado anajisikia vibaya baada ya jeshi la polisi kumpiga katika viwanja vya Mbeya pale. Kwa hiyo amesema kwamba yuko pamoja na nyinyi na anawasikia vizuri, naongea hapa anawasikia kwa sababu tumeshaweka tayari, yuko kwenye mtandao sasa hivi anasikiliza tunazungumza nini. Lakini anawashukuru sana kwa kumpelekea chakula baada ya jeshi la polisi kumteka kutoka Mbeya kumfikisha hapa, na wakati anaondoka na kwenda Dar es Salaam mliweza kumwaga na kumsindikiza. Kwa hiyo nasema asanteni sana kwa upendo wenu na yuko pamoja na nyinyi. Ndugu zangu, niwape pole sana pia wananchi wote na makamanda wote kutoka maeneo mbalimbali katika nchi yetu waliokamatwa na kurudishiwa hapa Iringa, kutoka hapa kwenda Mwanza, Arusha na maeneo mengine. Ninasema kwamba poleni sana, lakini hongereni sana, ndiyo kazi ya makamanda. Chama kimekuwa kina nguvu, CCM wanatetemeka. Niwapongeze viongozi wa Iringa kwa mshikamano wenu wa kuendelea kuwatunza hawa ndugu zetu waliotoka maeneo mbalimbali waliokamatiwa hapa. Hongereni sana na tunawapongeza kwa moyo wa namna hiyo. Ndugu zangu wana wa Iringa, mimi kabla sijaanza kuzungumza, naomba kila mmoja anyoshe mkono wake juu namna hii, apige ngumi, yani afunge ngumi namna hii. Na kama kuna mtu yeyote hajafunga, tafsiri yake ni kwamba huyu anakula kwa balozi wa CCM. Sawa jamani? Na kama yuko karibu, wewe tikisa kidogo, unaweza kumgusa kidogo, ila usimguse sana. Sawa jamani? Kwa hiyo ninaomba kila mmoja aweke mkono wake juu namna hii. Sawa jamani? Haya, peoples! Peoples! Chadema! Chadema! Nashukuru sana. Na nimeona watu wengine wakati nasema Chadema au tukunje ngumi, wengine wameweka mikono chini, wanaona kama wao ni CCM. Jamani, Iringa hapa wana CCM inawezekana wako watano tu. Wengine ni watu ambao hawajajitambua tu. Lakini ukweli sote tunahitaji kuungana na jeshi la Chadema tukomboe taifa hili, kwa sababu ninaamini kabisa kwamba nchi hii bado haijapata ukombozi wa kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wa Iringa, tushikamane kuanzia watu wa CCM, TLP, NCCR Mageuzi, ACT Wazalendo, tushirikiane na chama hiki cha ukombozi tukomboe taifa hili, kwa sababu bado kila mmoja wetu amepigika hapa. Nimesikia sana viongozi wangu wakizungumza, wamezungumzia machinga na wamezungumzia wafanyabiashara, wakulima na watu wengine wamewazungumzia hapa, wote wana matatizo, na hawa wote sisi kwa sababu wana matatizo na wanalalamika, tunawaita hawa ni wanachadema, kwa sababu kila analalamika katika nchi hii tunamuita ni mwanachadema, si ndio jamani? Lakini ninachotaka kuzungumza ndugu zangu, viongozi wetu wa kitaifa, viongozi wa majimbo, viongozi wa wilaya, nafikiri viongozi wa vijana walikamatwa pale Mbeya, mmeona, si ndio jamani? Viongozi wetu wa kitaifa wamepigwa, wameumizwa, wamerudishwa Dar es Salaam na wengine wamerudishwa maeneo mbalimbali Bila sababu yoyote ya msingi, na siku hiyo ilikuwa ni siku special kwa ajili ya vijana duniani. Nataka kuambieni jeshi la polisi, nataka kuambieni CCM, msipoweza kuwaheshimu viongozi wa taasisi kubwa kama Chadema, mkawapiga mbele ya watu, mkawanyanyasa, msitegemee heshima kutoka kwa Watanzania. Heshima katika taifa lolote, heshima katika taifa lolote linajengwa kwa jamii. Heshima haiwezi kuwa kwa upande mmoja, heshima lazima ijengwe katika jamii ili viongozi wote katika taifa hilo waweze kuheshimika. Na ndio maana watu wanasema viongozi wanatukanwa, eti ni viongozi wakubwa wa serikali wanatukanwa kwenye mitandao, wanatukanwa kwa sababu wao wameshindwa kulinda nidhamu, wameshindwa kuwalinda watu na kulinda heshima za watu. Na ndio maana watu wanaokosea heshima, si ndio jamani? Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba kama kuna mtu yeyote anategemea kupata heshima wakati yeye hawezi kumheshimu kiongozi wa taasisi kubwa kama chama cha Chadema, tafsiri yake ni kwamba anaendelea kuharibu sura nzima ya hekima na heshima kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo lazima tujenge heshima kwa pamoja na sio kujenga heshima kwa mtu mmoja. Ndugu zangu, nimeshazungumza hayo na CCM waweze kuelewa. Lakini wamemzungumzia Mheshimiwa Msigwa hapa. Ni kweli Mheshimiwa Msigwa alikuwa kwenye chama chetu na mimi hapa niligombea naye na nilikuwa ni mshabiki wake. Yeye alikuwa anagombea kwa mwenyekiti na mimi niligombea kwa makamu mwenyekiti. Lakini ukweli ni kwamba Msigwa alishindwa kwenye uchaguzi. Na baada ya kushindwa kwenye uchaguzi, nilitegemea kiongozi aliyekomaa, kiongozi ambaye tumemjenga, tumempika, angeweza kuwa na msimamo na kuendelea kuwa Chadema, lakini ameshindwa mapambano, amekimbilia CCM. Wewe huyu mtu sio wa kwetu tena, si ndio jamani? Huyu mtu sio wa kwetu tena, si ndio jamani? Wewe tumpuuze na tuachane naye, tuendelee kujenga chama chetu. Na tunawaambia CCM, mmemchukua mtu ambaye sio jemedari, mmeacha majemedari hapa Iringa. Na tunaamini Chadema itaendelea kushinda Iringa. Tutashinda mitaa, tutashinda kata na tutakwenda kupata mbunge katika jimbo la Iringa mjini. Kwa hiyo mimi sioni kuendelea kumzungumza sana Msigwa, tumwache kama watu wengine ambao wamekwenda, kwa sababu tayari ameshindwa kwenye mapambano tuliokuwa tunaendelea naye, si ndio jamani? Lakini pia ndugu zangu, ninaamini kwamba wananchi wa Iringa nyinyi ni wakulima, na kama ni wakulima, serikali ya CCM mmesikia kwamba wametangaza bei ya mahindi yenu kwamba watanunua shilingi 700, si ndio jamani? Lakini leo nimefika kwenye maeneo haya, nimeuliza wananunua kiasi gani, wanasema NFRA hawajaanza kununua mahindi katika mkoa wa Iringa. Hivi ni kweli? Lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu watu wa Iringa, serikali ya CCM haiwapendi wa Tanzania, ni nyinyi mnajipendekeza kwenye serikali hii. Serikali ilishawakataa muda mrefu, nyinyi mnaendelea kujipendekeza. Leo mkienda maeneo ambayo wanawakataa kabisa CCM, kwa mfano kama mkoa wa Songwe, sasa hivi tuna vituo zaidi ya 30 vinanunua mahindi katika mkoa wa Songwe. Lakini nashangaa leo eti Iringa hakuna maeneo wananunua mahindi NFRA. Tafsiri yake ni kwamba wamewakabidhi wananchi wa Iringa ambao ni wakulima, wamewakabidhi kwa walanguzi waende kulangua mahindi yao, alafu baadaye waende wakauze NFRA. Jambo hili ninafikiri serikali ya CCM inaendelea kujichimbia kaburi, kwa sababu wananchi wanajaribu kuangalia ni namna gani ya wajali wakulima, na wakulima hawa ni kundi kubwa sana katika nchi yetu. Sisi Tunduma pamoja na mkoa wa Songwe na kanda yetu ya Nyasa inaongoza kwa kilimo cha zao la chakula, karibuni 82% inatoka katika kanda yetu, na tunategemea kanda hii ingeweza kupata neema kwa mwaka huu, kwa sababu nchi mbalimbali zina njaa. Leo serikali ya CCM imepata wateja kutoka Zambia wanahitaji tani 650,000. Imepata wateja kutoka Kongo wanahitaji tani 500,000. Imepata wateja kutoka shirika la chakula duniani WFP karibuni tani 500,000. Lakini pia imepata wateja kutoka Malawi tani 600,000. Tulitegemea baada ya serikali ya CCM kupata wateja hawa, Watanzania wangeweza kuuza mahindi yao hata kwa shilingi 1,000 kwa kilo moja. Lakini serikali ya CCM ilichokifanya ni mambo ya ajabu sana. Zambia wanauzia mahindi kwa shilingi 1,000, alafu wameamua kuwadalalia Watanzania shilingi 700. Haya ni mambo ya ajabu. Kazi ya CCM sio kuja kufanya udalali, na kazi ya CCM si, kazi ya serikali ya CCM sio kufanya biashara. Kazi ya serikali ni kupeleka mahitaji ya wananchi, kutafuta soko, na baada ya kupata soko ni kuhakikisha kwamba usawa wa wakulima unakuwa bora zaidi.
Lakini serikali ya CCM haijafanya hayo, inaendelea kudalalia wakulima waendelee kunyonywa ili wakulima hawa waendelee kuwa maskini. Na ndio maana serikali hii ya CCM inapenda sana watu maskini, na kwa sababu mkiwa maskini wanaamini kabisa kwamba kipindi cha uchaguzi wanakuja na shilingi 1000 moja, shilingi 2000 mbili, wanagawia chumvi ya shilingi 500 ili mkapige kura mpoteze haki zenu za kupata kiongozi bora. Hicho ndicho ambacho kinafanyika na serikali ya CCM. Lakini nataka kuambieni wananchi wa Iringa, ninawaamini Wahehe, ninawaamini wananchi wa Iringa, nyinyi ni watu wenye msimamo katika nchi hii, tunawafahamu vizuri na tunaamini kwamba mtakwenda kuwashughulikia Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi unaokuja, si ndio jamani? Kwa matarajio yetu makubwa, ninaamini kabisa kwamba uchaguzi ujao mtakwenda kupambana na kuhakikisha kwamba mnawashughulikia CCM, msiangalie usoni. Nimesikia kwamba kuna madiwani wa CCM hapa, lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu, hawa sio madiwani wa wananchi, ni madiwani wa serikali ya CCM na sio wa wananchi. Na kama madiwani hawa wapo, waamini kabisa kwamba sasa hivi waanze kutafuta kazi nyingine, kwa sababu uchaguzi huu hatutakubali mtu aibiwe kura, hatutakubali kuhakikisha kwamba watu wetu hawatapita eti kwa sababu ya kuibiwa kura. Na tunawaambia jeshi la polisi, lazima mwelewe, hatufanyi uchaguzi na serikali, hatufanyi uchaguzi na jeshi la polisi, tunafanya uchaguzi, tunashindana na Chama cha Mapinduzi. Na safari hii tumesema hatutakwenda kudai kura zetu barabarani, hatutachoma barabara, kwa sababu tunaamini tunakwenda kuchukua nchi, tunahitaji barabara ziwe safi ili tunapoongoza nchi hii tuweze kuongoza ambayo nchi iko sawa sawa. Safari hii mkiiba uchaguzi, tutakwenda kutafuta kwenu nyinyi wenyewe CCM, tutadili na nyinyi huko huko mitaani, kwa sababu hatufanyi uchaguzi na polisi, tunafanya uchaguzi na serikali, tunafanya uchaguzi na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mwizi wetu wa kura haitakuwa jeshi la polisi, mwizi wetu wa kura atakuwa ni CCM. Tutafuata CCM huko nyumbani, tutakuja kuchukua kura zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, uelewe kwamba safari hii hatupambani na vyombo vya usalama. Jeshi la polisi laleni usingizi.
Ipe nguvu people, hakuna mpaka. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Kanda ya Nyasa na mbunge wananchi wa jimbo la Tunduma Frank Mwakajoka, mzee wangu mwenyekiti wa kanda wa wazee naona ametoka, mzee Ndenga. Natambua uwepo wa viongozi wa mkoa, wilaya, jimbo, itifaki zote zimezingatiwa na wananchi wengi mliokuja kuonyesha kwamba chama hiki ni cha kwenu na sio cha yule bwana. Najua kwamba mara ya mwisho tumefanya mkutano wa hadhara ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 5 na leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 9. Ni kipindi kirefu takriban miezi mitatu ambayo tumekutana na mambo mengi. Tumefanya PA kwa siku mbili, tumetangaza sehemu za lami, mkutano umeitika na washukuru sana na Mungu awabariki. Hii ndiyo tafsiri ya Chadema. Hii ndiyo tafsiri ya People's Power. Najua wako wengi wanatamani nimzungumzie. Kwa nafasi yangu kama mjumbe wa kamati kuu, siwezi kumzungumzia mwanachama wa kawaida wa Chama cha Mapinduzi. Tuna mambo mengi ya kuzungumza kuhusu nchi yetu. Tuna mambo mengi ya kuzungumza kuhusu manispaa yetu ya Iringa. Tuna mambo mengi ya kuzungumza kuhusu mkoa wetu wa Iringa. Mimi kama mjumbe wa kamati kuu na mkazi wa Iringa mjini, najua kwamba tuna wajibu na kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu Watanzania wana mategemeo na matumaini makubwa juu ya chama chetu. Ndugu zangu wa Iringa, najua kwamba nyinyi watu wa Iringa leo mliokuja hapa
Mmetuma meseji kubwa sana. Najua watu wa Iringa ni mashujaa. Najua historia ya watu wa Iringa tangu mfumo wa vyama vingi umeanzishwa katika nchi hii, kwa mara ya kwanza uchaguzi wa vyama vingi unafanyika mwaka 95. Moja ya majimbo yaliyoweza kuikataa CCM mwaka 95 kupitia aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Mwembetogwa, Mfalme Goa Kibasa, aliweza kushinda ubunge hapa Iringa mjini kupitia NCCR Mageuzi. Ninyi watu wa Iringa, saluti sana na maua yenu myachukue. Mlishakubali mapinduzi muda mrefu. Iringa mlishakubali mabadiliko. Iringa mshaikataa CCM. Iringa hamjawahi kukubali kudanganywa. Hii historia inawalinda na hii historia inawapa tabu sana CCM. Tunajua kwamba mmeumizwa na yaliyotokea. Tunajua kwamba mmepata maumivu kwa sababu inatokea katika familia. Inatokea katika familia. Leo unakwenda, baba anapata kijana wa kiume, anaoa binti, mnakwenda kufanya harusi, ndugu jamaa na marafiki mnawakaribisha, si wanakuja, mnafanya harusi, ndoa inakamilika, ndugu jamaa na marafiki wanategemea ndoa ile itakwenda kuleta familia nyingine. Familia hiyo ama harusi hiyo ama wanandoa hao wanakwenda kuishi pamoja. Baadaye inatokea wanapata ujauzito kwa maana ya yule binti aliona yule kijana, na ni bahati mbaya inakwenda ikatokea ujauzito ule ukaharibika, si ndio? Ujauzito ukafanya nini? Mategemeo yalikuwa apatikane mtoto katika familia hiyo, lakini sasa kwa sababu mimba ile imeharibika, kwamba mtakata tamaa, familia ile haitapata mtoto mwingine. Ndipo mimba imeharibika, Chadema Iringa mjini iko salama, mapambano yanaendelea, alita continua. Na inaweza kuwa ni kusudi la Mungu kabisa, maana inaweza kuwa wapo watu, wapo vijana wenye uwezo, vipaji vyao viliweza kufunikwa. Sasa Mungu ametoa fursa Iringa mjini apatikane mwingine, alita continua. Hivyo binadamu hataji mayai, lakini anaweza kujua yai bovu, si ndio? Binadamu hataji mayai, lakini anaweza kujua nini? Si mmeshajua? Ndugu zangu watu wa Iringa, ninaomba tulinde heshima ya historia yetu. Nimesema hapa mwaka 95 mfumo wa vyama vingi unaanza, Chadema ama chama cha NCCR Mageuzi kinaweza kushinda bunge. Heshima hii tunataka kuhakikisheni kwamba sisi tutailinda. Chadema tuna watu wazuri, wataweza kubeba matumaini yenu, wataweza kuwateteeni. Serikali hii ya CCM miaka 60 tangu tumepata uhuru haina uwezo tena, hawana akili mpya nyingine yoyote, hawana uwezo wa kuondolea matatizo na changamoto ambazo wamezitengeneza wenyewe. Kama leo tunazungumzia manispaa ya Iringa, machinga wanalia, bodaboda wanalia, mama ntilie wanalia, bajaji wanalia. Leo tunavyozungumza na nyinyi, nchi imevimba. Morogoro kulikuwa kuna maandamano leo, Juzi kulikuwa kuna maandamano kule Simiyu, kule Ngorongoro kuna maandamano, kila mahali maandamano. Serikali ya CCM ipo, rais ni CCM, wabunge ni CCM, wakuu wa wilaya ni CCM, wakuu wa mikoa ni CCM, wakurugenzi ni CCM, madiwani ni CCM, wenyeviti wa mitaa ni CCM. Matatizo chungu nzima. Hii haiwezekani, haiwezekani. Leo tuna serikali, tuna serikali kweli. Hivi serikali inashindwa kupanga mama ntilie, kupanga bodaboda, kupanga machinga, machinga ambao wanakwenda mashine tatu kuuza bidhaa zao usiku, wakati wafanyabiashara wamefunga maduka yao, wanawakamata mama na mtaji wa shilingi 20,000, alafu unampa faini shilingi 200,000. Hii ni akili ya wapi? Tuna meya, tuna meya, tuna mkuu wa wilaya, afu ni mshikaji wangu Harry James. Harry James ni mkuu wa wilaya. Mimi nikiwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa, yeye alikuwa mwenyekiti wa UVCCM. Sikatokea sijui nini kutoka kwenye viti mpaka ukuu wa wilaya. Au mshikaji anazurura tu mtaani, hata sione anachokifanya. Yaani yuko honeymoon. Yuko wapi? Honeymoon. Tuna mkuu wa mkoa yuko hapa. My brother Peter Salukamba. Naye anapiga zake. Wapi huko tunakutana naye? Wako honeymoon. Wako wapi? Honeymoon. Hawako kazini. Hawafanyi kazi. Wakurugenzi wapo. Wananchi wanachangishwa michango, tunalipa kodi, serikali inakopa, inakopa nje, inakopa ndani. Yaani hakuna amani kwa wananchi. Hatuna wabunge, wabunge wako kule kazi yao ni kupiga makofi. Madiwani wako pale kazi yao, wakisikia kikao kimeitishwa wanawaza posho. Wanawaza nini? Posho. Sasa nyinyi wananchi mtaponea wapi? Nani atawakumbuka? Nani ataweza kuwakumbuka? Mnahitaji kujua kwamba nchi hii inahitaji kuendelea. Sote kama Watanzania tuamini kwamba CCM haina uwezo tena wa kubadilisha maisha yetu. Tunahitaji tuungane kwa pamoja. Tunajua na ninatambua, maana mimi nazunguka maeneo mengi na kwa nafasi yangu ya mjumbe wa kamati kuu, kila mahali tunapokwenda watu wamekata tamaa ya kupiga kura, watu wameumizwa, maisha ni magumu, lakini pia tunakosa watu wa kuwatetea. Leo hatuna mbunge wa upinzani bungeni, halmashauri zote ziko CCM, halmashauri ya vijiji zote ziko CCM. Na leo tunavyozungumza 2024 ni mwaka wa uchaguzi, 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Ninaomba niwasihi wananchi wa Iringa, tunahitaji tukubaliane kwamba binadamu anakosea njia wakati wa kwenda, wakati wa kurudi afanye nini? Twendeni tukajiandae na uchaguzi. Njia pekee ya kushughulika na hao manyang'au ni kuwapelekea moto kwenye uchaguzi. Njia pekee ya kushughulika na hao manyang'au ni kuwakataa, kwa sababu wote tumeumizwa. Tunavyoeleza maisha magumu, bidhaa zimepanda bei. Leo miaka 60 kweli nchi inahangaika kuhusu sukari, sukari, sukari bluu, sukari bluu inauzwa shilingi 6,000. Leo tunavyozungumza, nchi hii imebarikiwa rasilimali nyingi. Leo tuna bahari imeuzwa kwa Waarabu, tuna misitu imeuzwa kwa Waarabu, tuna bandari ambayo imeuzwa kwa Waarabu, tuna misitu imeuzwa kwa Waarabu, tuna bandari ambayo Inaweza kubadilisha maisha ya Watanzania, lakini kweli kama nchi tunashindwa kuongoza, yani kusimamia bandari. Hivi CCM anaweza kusimamia nini? Jana ni aibu, nimeona serikali kupitia mkuu wa mkoa wa Simiyu kwenye maandamano ya wananchi kwenda kwenye kituo, wanatumia risasi za moto wakaua kijana wa miaka 20. Alafu serikali inatoka inasema tutasimamia mazishi yote ya huyo kijana. Kweli? Yaani thamani yenu nyinyi wa Tanzania, ukipigwa risasi ambayo ni kodi yetu wenyewe, fidia ni kwenda kuzikwa na serikali. Ndugu zangu watu wa Iringa, nataka niwahakikishieni chama chenu kiko imara. Chama chenu kinajiandaa na uchaguzi, na nyinyi kuweni sehemu. Chama chenu kiko tayari kila mahali. Hapa manispaa, kama ambavyo umesikia viongozi wa chama wamesema, tuko tayari kwa ajili ya uchaguzi. Mko tayari? Twendeni tukajiandikishe, twendeni tukajiandae, twendeni tukashinde kwa pamoja. Katika wakati ambao tunahitaji kuwa wamoja wa Tanzania bila kujali itikadi zetu, bila kujali makabila yetu, bila kujali dini zetu, bila kujali ideology ya vyama vya siasa, ni wakati huu ambapo kila Mtanzania analia machozi ya damu. Ni wakati mwafaka ambao sote lazima tuungane na sote lazima tujiandae kushinda uchaguzi. Ndio kitu pekee ambacho kitaweza kubadilisha maisha yetu. CCM leo tunaona Rais Samia amekuwa rais kwa miaka 3. Kazi kubwa anayofanya ni kubadilisha baraza la mawaziri kila siku. Anatoa kina Nkurunziza karudisha tena, anatoa wazee wale karudisha tena. Hakuna kitu kipya CCM watafanya, hakuna. Tuungane kwa pamoja. Sisi kama vijana wenu tunaotoka hapa manispaa, mimi pamoja na viongozi wenzangu, licha ya kwamba natoka Isimani, tutaweza kuhakikishieni tutakilinda chama, tutapambana mpaka tone la mwisho, tuhakikishe kwamba hawataweza kufanikiwa kuweza kushinda chaguzi zijazo, na wananchi wa mkoa wa Iringa na jimbo la Iringa manispaa, tuna uhakika mtatuunga mkono. People, ni saa 12 kamili, lakini nikizungumza ukweli kabisa, nilikuwa nazungumza na viongozi wenzangu hapa. Najua kuna watu leo watapata tabu sana kuona mkutano kama huu. Hatujabeba, hatujasafirisha, mmekuja kwa mapenzi yenu. Tunawashukuru kwa sababu mmeweka imani kubwa kwetu, na kama ambavyo kila mmoja amemuona kila mwanachadema akisimama, si mnajua uwezo wenu. Ndio maana muda hawajatutosha, lakini tutakutana katika mikutano mingi. Cha msingi ni sisi kuendelea kuwa wamoja, msivunjike moyo, yaliyopita si ndwele, tugange, tugange. People, mko tayari kupata mtu makini mwingine? Mko tayari kupata mpambanaji mwingine? Wapo ama hawapo? Wapo ama hawapo? Kwa sababu ya muda, tuna mtu mmoja ametuomba sana. Mikutano yetu sisi ni mikutano ya kueleza changamoto, lakini kupeleka hisia kwa serikali. Tunajua usalama wapo, polisi wapo, sikieni muyafanyie kazi ambayo tumewaelezeni. Tunakuomba ndugu yetu kwa dakika moja Uweze kueleza kadhia ambayo CCM wamekupatia Bwana Iyela. Bwana Iyela, tueleze kwa dakika mbili tu, kwa kifupi sana. Nyaraka zote ziko hapa, na kama ni kukusaidia kupata haki yako, tutakuwa tayari kupambana kama
Peoples, peoples. Mimi ni mkazi wa Iringa na ni mtafutaji wa Iringa. Kwa bahati nzuri niliwahi kupata mkataba na Chama cha Mapinduzi miaka 8 iliyopita. Mimi nilikabidhiwa jengo la uwanja wa Samora kwa ajili ya kulijenga na kufanya biashara, lakini baada ya kuingia mkataba ule nilianza ujenzi ule ndani ya miaka 8. Nilipofikia hatua kumaliza ujenzi ule, watu wa Chama cha Mapinduzi kupitia anaitwa Mgirigisi, sijajua ni nani, lakini Mgirigisi waliamua kunyang'anya jengo lile na kumpa rushwa kigogo wa jeshi la polisi mkoa wa Iringa ili afanye biashara kwa jengo lile ili aweze kulinda biashara zao. Na mimi kama mtu wa kawaida nilisikitika, niliumia na niliumizwa sana na familia of course. Lakini baada ya kupata haki zangu kwenye vyama vya Mapinduzi, wakaniambia nenda popote, huna haki utakayopewa. Na baadaye ilipofikia kwenye vikao na kamati mbalimbali, wakaahidi kunilipa gharama zangu, lakini siku ya mwisho wakafika mahali wakanipa barua kwamba sasa tunakulipa gharama zako. Ndani ya siku 5 nikaitoa barua kutoka kwa Mgirigisi huyo, kutoka kwa wanasheria wake kwamba hutalipa chochote na huna haki ya kulipa chochote na hutapata haki yoyote. So sikuwa na mtu wa kunisemea, lakini leo nimeona ni sehemu nzuri kuja kusemea, kuombea haki zangu kwenye uongozi wa chama hiki cha demokrasia. Mabosi, naomba msimame na mimi mnisaidie niweze kupata haki yangu. Nashukuru watu wa Iringa, nafikiri mko pamoja na mimi. Panaitwa Royal Tour pale juu ndani ya uwanja wa Samora. Nawashukuruni sana kwa kusikiliza, asanteni sana. Nimetumia thamani ya jumla ya shilingi na wadai jumla ya shilingi milioni 776. Wacha ujenzi walikwenda kanyang'anya mali zangu kubwa zenye thamani ya shilingi milioni 378. Ujenzi wa thamani milioni 387 ikafikia jumla 376. Hawataki kunilipa. Na after that wamefanya dhuluma kunyang'anya mkataba ambao uko hai na una taratibu zote kimsingi za kisheria. Waliamua kunyang'anya kibabe kwa nguvu.
Peoples. Sasa mnanyang'anya machinga 20,000 zao, mnanyang'anya mboga mboga, mnanyang'anya na mwekezaji milioni 700. Milioni mia ngapi? Na risiti ziko hapa, tutawapa waandishi wa habari risiti zote za malipo aliyokuwa anafanya Bwana Iyela CCM. Mungu awalani. Na tutamtafutia wanasheria, na uzuri Chadema tuna washeria wa kutosha, hata ikiwezekana makamu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu tutampatia aweze kusimamia. People, ndugu zangu wa Iringa, tunawashukuru sana kwa kuja mkutano huu. Nyinyi ndio mlioweza kuwezesha.